Mambo vipi mdau wa Dbash TV? Ni another day tena tunakutana ndani ya Dbash Infotainment. Kama kawaida nimekuwa nikuletea info tofauti kukuhabarisha zaidi na kukuburudisha kufuatia vile ambavyo vinaweza kuendelea katika social medias tofauti, lakini pia na mambo yote ambayo yanaweza kutrend katika maeneo tofauti zaidi. Langu jina ni Dbash, na kama kawaida unaweza pia kunicheki kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambapo napatikana kama @dbashhussain, DBASHHUSSAIN. Kufuatia mahusiano ya Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya kuvunjika, kuna stori nyingi zilizoweza kuzungumziwa kuhusiana na chanzo kikubwa kilichosababisha mpaka ndoa hiyo iweze kuvunjika. Na ukizingatia ni kwamba ndoa hiyo pia ilifungwa katika mazingira ambayo watu wengi walikuwa wanashangaa sana, mpaka wengine wakawa wanasema labda ni kiki, walikuwa wanaandaa labda mazingira kuweza kuachia labda filamu na nini, lakini mwisho siku iliweza kugundulika na kuonekana kwamba kweli ile ilikuwa ni harusi ya kweli na waliweza kuridhiana kabisa waweze kuoana, japo umri ndio ulikuwa ni kikwazo kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanakizungumzia katika mitandao kusema kwamba Dogo Janja ni mdogo kwa Irene Uwoya, lakini hawa watu wote walikuwa wanaridhiana na kusema kwamba wenyewe wamekubaliana kabisa kuweza kuoana na wako tayari kuijenga familia. Lakini iliweza kuleta mshtuko zaidi baada ya wao kuachana, na sababu zikawa zinaelezwa kwamba sababu ni wivu zaidi ambao ulipelekea mpaka watu hao waweze kuachana. Na kuna vitu vingi ambavyo vilizungumzwa chini chini kwamba sababu kubwa ilikuwa ni Irene Uwoya pengine kumdharau Dogo Janja na kupelekea mambo yote yaweze kutokea, kumpa stress mpaka akaamua kufanya kitu ambacho kilionekana kama malipizi kwa Irene Uwoya, naye kuamua sasa waweze kuachana kabisa. Na hakuna aliyeridhia ama kutaja sababu kubwa iliyopelekea hayo yote ni yapi, kwa sababu wote walipokuwa wakiulizwa walikuwa wanakana na kuepuka epuka yale mahojiano ambayo walikuwa wanahojiwa na wanahabari tofauti tofauti. Kwa hiyo sababu ilikuwa haijatolewa, lakini hii leo ninakufikishia sababu ambayo kwa mara ya kwanza ameweza kuitaja Dogo Janja kwa kueleza kabisa kwamba sababu ilikuwa ni kitu fulani. Ni kitu gani hiki? Ni katika mahojiano ambayo ameweza kuyafanya Dogo Janja hivi karibuni katika kituo kimoja hapa nchini, ambapo ameweza kutaja sababu hizi hapo kwa kusema kwamba hamlaumu yeyote wala marafiki baada ya ndoa yake yeye na Irene Uwoya kuvunjika, lakini moja ya sababu za kuvunjika ni wazazi wa pande zote mbili, ambapo amesema kwamba tulifunga ndoa ambayo haikuwa na wazazi, walikula ripoti tu za ndoa yetu, kwa hiyo haikuwa na baraka zozote. Hayo ndio maneno ya Dogo Janja ambayo aliweza kuyataja kwamba baraka za wazazi ndio sababu kubwa ya ndoa yao kuweza kuvunjika. Na ukizingatia ni kweli kabisa kwamba ndoa ya Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja haikuweza kuhudhuriwa na mzazi wa pande zote mbili kwa aina yoyote, kwa sababu walionekana ni ndugu tu, marafiki na jamaa ambao walikuwa wamehudhuria katika harusi hapo, wakiwemo Madii, lakini pia na Kasimu Mganga na wengine wengine ambao waliweza kuonekana katika picha tofauti ambazo zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba wameweza kuhudhuria katika harusi hapo. Na marafiki ambao walikuwa ni wa karibu sana na Irene Uwoya ndio walionekana wako karibu sana na kuonekana katika picha hii hapo ya harusi ama ndoa ya Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya. Kwa hii inaweza ikaonekana ni kweli kabisa, kwa sababu unajua wazazi huwa wana point yao na sababu zao kuwepo katika kitu ambacho watoto wanakifanya, hasa katika jambo kama hili hapa la heri. Mara nyingi wazazi wanapokuwepo wanatoa hata neno, lile neno linakuwa ni kama mwongozo mkubwa katika ndoa ya watu fulani. Kwa hiyo kama mkiweza mkaamua labda mfanye ndoa, mfunge ndoa bila wazazi, mara nyingi sidhani kama inaweza ikadumu hili. Tutarudi tena kwenye maneno ya Mwijaku, japo Mwijaku huwa anashambuliwa sana. Alisema kweli ndoa ya Dogo Janja na Irene Uwoya ilionekana ni kama maigizo hivi, kwa sababu wazazi kukosekana pale ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba hawa watu hawako serious kufanya kile kitu. Kwa hiyo akasema kwamba nilitabiri sana katika ndoa hii hapa kwamba haitomaliza hata mwaka, na kweli ndoa hii ya Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya haikumaliza mwaka, japo ilikuwa imeelekea kutimiza mwaka na ikawa imevunjika kabisa. Sababu zilitajwa za chini chini, lakini sababu kuu imeweza kutajwa leo na Dogo Janja kwamba baraka za wazazi ndio sababu kubwa iliyopelekea ndoa hii hapa kuvunjika. Yani wazazi kutohudhuria katika eneo hilo na kutowashirikisha imekuwa ni chanzo kikubwa cha kupelekea ndoa hii hapo iweze kuvunjwa, kwa sababu wazazi walipokea ripoti tu kwamba watoto wao wamefunga ndoa, lakini au kuweza kushiriki katika eneo hilo wala hata kupata tonge moja la cha mtume kukifinya pale na kusema hata kuomba dua ya chakula tu hata kidogo walao inaweza ikasaidia katika baraka hizi hapo. Leo nimekufikishia hii hapa, na hii ni taarifa kutoka kwa Dogo Janja kufikisha sababu kubwa zilizopelekea mpaka ndoa yao kati yake na Irene Uwoya kuvunjika bila hata kuwepo nguzo yoyote ya kuishikilia. Nimekufikishia kwa siku ya leo. Wewe una maoni gani kuhusiana na maneno haya ambayo ameweza kuyataja Dogo Janja kama sababu za kupelekea ndoa yao iweze kuvunjika? Lakini pia ulitazamia vipi ndoa hii hapo wakati ule inafungwa na zile stories zilizokuwa zinaendelea kutrend kwenye mitandao mingi ya kijamii? Wewe kwa mtazamo wako uliona kitu gani ambacho pengine kingeweza kutokea na tayari umeshakiona kimetokea? Dondosha komenti yako hapo chini, lakini usisahau kubofya button nyekundu ya subscribe, kisha bofya alama kengele ili uweze kupata notification kila unapoweza kuingia habari yoyote mpya. Langu jina Dbash, na of course unaweza kunicheki Instagram kama kawaida, napatikana kama @dbashhussain, DBASHHUSSAIN. Next time mimi nakuja na jiwe jingine tena.